Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kamwe usitamke haya mambo matatu unapotofautiana na mpenzi wako. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano huwa inafikia hatua unatofautiana na mpenzi wako. Let's say aliongea kitu alafu kikawa hakijaenda we jinsi unavyohitaji. Au inawezekana aliongea kitu kikakutibua, hivyo ukahisi kwamba kwa nini huyu kasema hichi kitu. Sasa hilo limekuwa likikufanya upate hasira, limekuwa likikufanya likuondoe kwenye ile nguvu ya kuweza kuvumilia ile hali. Basi unajikuta unataka umjibu, unataka urumbane naye, unataka ujibizane naye. Sasa kwenye hiyo process ya kujibizana naye, ndo hapo watu wengi huwa wanapoteza kabisa, wanajikuta ndoa inavunjika pale pale. Au muda mwingine kwamba kwa sababu ya uhitaji wako ambao haujatimizwa na yule mpenzi wako, basi unajikuta unachukulia ile line of weakness, unaanza kumshambulia mpenzi wako, kumng'ang'aniza, kumlazimisha kitu fulani. Sasa kwenye ile ile process huwa ndo mambo yanapoharibika. Sasa ukiacha hiyo, huwa inatokea hatua kwamba kwa sababu imetokea utofauti, unaanza kulazimisha, mabishano yanaanza, maneno yanaanza, muda mwingine ugomvi unaanza, muda mwingine matusi yanaanza, muda mwingine majibizano yanaanza. Sasa kwenye ile ile process ile ile ya majibizano, matusi, kutofautiana, kununiana, na kushauri dada yangu, kaka yangu, usije ukasema haya, usije ukatamka haya mambo matatu. Kitu cha kwanza kwamba kila mtu aishi maisha yake. Watu wengi ukifuatilia kilichowaponza hadi ndoa sasa hivi imeachika ni pale alivyosema basi kila mmoja aishi maisha yake. Yaani unapotamka ile neno kwa upande wako umelizungumza kwa hasira, unaliona la kawaida. Lakini kwa upande uliyemwambia anaweza alitake it serious, kwa sababu kila mwanadamu ana namna anavyopokea neno, anavyotafakari neno na anavyotenda neno. Sasa inawezekana umelikuta moyo wake umeshakuwa frustrated, umeshakuwa mwepesi, umejaa hasira na yeye na amesha kuchukia kwa sababu mvuto umeshapotea. Na kumbuka mnapokuwa mnatofautiana, mnagombana, mvuto ndo unavyozidi kupotea. Sasa umemwambia hilo neno at the right time na yeye akiwa hakuwazi. Kwa hiyo sasa anaweza akuache kwa sababu anajua wewe ndo chanzo, wewe ndo wa kulaumiwa, wewe ndo mwanzilishi, hato take responsibility ya hilo neno. Ndio maana hata anaweza achukue maamuzi ya kusema basi asikutafute, ujaribu baadaye, ukisharudi kwenye akili yako unajaribu kumtafuta, hapokei simu, hajibu message, ni kwa sababu wewe mwenyewe umetamka neno. Japo umelitamka kwa hasira, lakini yeye lilimfikia, ameshafikia the point kwamba hakuhitaji tena au ameshapoteza ule mvuto kwako. Sasa neno la pili ambalo hutakiwi kuliambia au kumwambia mpenzi wako, unamwambia basi nipe talaka, au ngoja nikachukue tu talaka, kila mmoja aende zake. Sasa watu wengi ukifuatilia, nimekuja kufanya research asilimia karibu 50 ya watu au wapenzi au mpenzi wako aliyesema kwamba basi nipe talaka au tupeane talaka, kila mmoja aishi maisha yake, asilimia 50 talaka ilitokea. Nikiwa na maana gani? Unaposema nipe talaka na unategemea unamwambia mtu gani na ameshafikia hatua gani? Nataka nikwambie kwamba ugomvi wowote unaojua kwenye mahusiano huwa matokeo yake sio mazuri. Na ugomvi wowote wao kwenye mahusiano unapunguza thamani na mvuto wako kwenye mahusiano. Ugomvi wowote unamfanya mpenzi wako akuone ni mtu ambaye hauna nafasi tena kwenye maisha yake. Yaani anatokea hali anaanza kuona kama mzigo kwenye maisha yake. Sasa unaposema basi nipe talaka, anaweza akutafutie talaka kwa sababu akikupa wewe mwenyewe ndio utabeba hilo jukumu, kwa sababu wewe ndio ulitaka, hatakuja kulaumiwa kwa lolote. Sasa ndo maana muda mwingine ukiwa na hasira, ukiwa kwenye ugomvi, ukiwa kwenye utofauti, hakikisha hilo neno usilitamke. Lakini neno la tatu, unaposema hivi kwamba mpenzi mwenyewe nilikustiri tu, yaani unaanza kutaja maneno ya kumdhalilisha, unataja maneno ya kumshusha thamani, unataja maneno ya kuonesha kama alikuja kwenye maisha yako kwamba wewe ulimuonea huruma, ulimpa bahati, ulimfanya aingie kwako, lakini ulikuwa si wa thamani, yani kama vile umempa favor. Sasa maisha hayo ya kusema hivyo Hilo ni neno la kumdhalilisha, kumshusha na kumwambia mpenzi wako kwamba yeye ni kama kanyagio, hana thamani. Kwa hiyo yeye akilipasiva, akilipokea lile neno, akawa ni mtu mwenye hasira na akatenda na naye kwa hasira bila kujaji kwamba inawezekana huyu ameongea kwa hasira. Anaweza alichukua hilo hilo kama ushahidi wa kutetea upande wake na kuanza kusema, si ulinichukua na ulinistahi, basi kila mmoja aishi maisha yake, tuone wewe si ulinistahi. Kwa hiyo anaweza jibu kirahisi, na wewe baadaye ukishakaa kwenye akili yako ya kawaida, ile akili ya hasira ikishaondoka, unaanza kutafakari hivi ni nena nini, na unaanza kumbembeleza. Na kadri unavyozidi sasa kumbembeleza baada ya kumkosea mpenzi wako, baada ya kutaja neno fulani ambalo lilileta utofauti, basi atachukua ile advantage ya kuzidi kuumiza, kukutesa, kwa sababu anakuwa ameshaona kwamba wewe sasa kumbe ulitamka tu, hauna chochote kile. Kwa hiyo anakuona ni kama karatasi, kama mtu hana msimamo, kama mtu ambaye hana hadhi na thamani, na hiyo ataitumia kama fimbo ya kuanza kuchapa, kukunyanyasa, kukuendesha na kukushurutisha. Ningependa kwenye maisha yako ya utofauti wako na mpenzi wako, chunga sana maneno yako. Ndio maana unapokuwa na hasira, si beta muda mwingine kaa kimya, usiseme neno. Kauli yako ya mara moja ina uwezo wa kuharibu mahusiano yenu ya miaka hata 10, 20, 30, hata 50. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.